Chapesa.
Media, mwanafamilia, mwana mkereketwa wa michezo. Nipo tena kwa mara nyingine tena, nimeshika hiki kitonge kuwaletea habari za burudani na kimichezo. Hususan tutazungumzia mpira, mchezo uliofanyika jana. Pia tutazungumzia hizi sherehe zinazoenda kufanywa katika sehemu tofauti tofauti. Simba Sports Club jana ametoka kainua mguu hapa, Simba karudishwa Ngorongoro. Mnyama Simba Sports Club kaenda kule kuzindua jezi zake. Mashabiki pamoja na wanachama wa Simba Sports Club wameenda Ngorongoro. Uzi mpya, uzi wa kuleta furaha kwa wana Simba umeenda kuzinduliwa Ngorongoro. Tutazungumzia pia hususan pia kauli za waheshimiwa waliozizungumza ikiwa kama Mheshimiwa Rais wa TFF pamoja na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa akizungumzia Simba na Yanga kuomba uwanja wa Uhuru na kuna masharti wamepewa kadha wa kadha. Tutajaribu pia kuyadiskasi mimi na wewe. Nimemletea kitonge mzee wangu mzee Side, amemwona striker wake jana Gilmugisha Osman wa Bongo. Mwamba bichwa moja chuma kimezama. Yale matumaini yameanza kurudi au bado waendelee kumpa muda Osman wa Tanzania, Mr. Doumbia? Jana bwana kawazima watu mdomo, akamwambia mimi ni striker na kuja kuleta vitu oji. Tumsikilize mzee Side ushauri wake na yeye nini anachokiongea kuhusiana na mchezo wa jana wa Simba Sports Club. Mzee wangu habari?
Shwari bwana, mambo vipi?
Safi bwana, shikamoo.
Kwa maraba vipi hali?
Fresh, kwema kabisa.
Ah bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha na maisha yetu tunaanza kupambana.
Ndio. Bwana Bwana mzee Side, jana mchezo wa Simba watatu umefanyika pale jijini Rwanda.
Lete maneno.
Simba jana bwana katoka na ubingwa au ushindi wa goli 2-1. Striker Doumbia ameongoza goli la kwanza, akaja kumalizia Elie Mpanzu goli la pili, wakatoka na pointi 3, japokuwa wana pointi 5 lakini mashindano yaaga. Tuzungumzie kwanza mchezo wa jana, Singida na Simba. Hawa bwana wamekutana tena jana, lakini Singida bwana akashindwa kufurukuta kwa Simba Sports Club.
Ah, uzuri zile timu zote zinacheza ligi moja. Kwa hiyo zilikuwa zinafahamiana.
Tanzania
Ehe, wote zote zinacheza nini
katika ardhi ya nyumbani yetu, nyumbani kwetu.
Kwa hiyo wale watu wanafahamiana.
Ndio.
Wala sio jambo geni. Lakini nafikiri mimi goli la Doumbia sikuliona.
Goli la Doumbia hajaliona.
Nimeona magoli mawili ambayo yamefungwa kipindi cha pili, ambayo tayari na mimi nilikuwa nimeshafika nyumbani, nilikuwa nauangalia ule mpira.
Ndio.
Goli alilolifunga Mpanzu ni zuri kwa wastani, tukubaliane.
Ndio, pasi kutoka kwa Duchu.
Na wale wana Shehani Rashidi. Umeona bwana, yule yeye aliachia tu shuti, Kasari akashindwa kulihimili, ikarudi likakutana na mtu mwingine akafunga. Ukiangalia ile timu ya Simba kweli bado inahitaji kushika nafasi yetu ile ile ya pili.
Ukiangalia
bado inahitaji bado ni timu yetu ya kushika nafasi ya pili. Sioni kama itakuja kuleta upinzani kwa Yanga. Ndio haya tunayoyasema, ngoja tuone.
Tuwape muda.
Au tuwape muda.
Kwa sababu bado kikosi kinaendelea kusukwa.
Bado kikosi kinaendelea kusukwa.
Lakini jana kiliwekwa kikosi kazi.
Ah, ndio first 11 ile.
Ndio first 11.
Ile ndio first 11.
Sasa unaionaje?
Kwa sababu jana ndio si ndio first 11 ya Simba. Sasa itakuwa ina nini tena? Hamna cha Maana nimekwambia ndio timu yetu ya kushika nafasi ya pili.
kuona. Tofauti wowote pengine? Si ya ubingwa.
Ya kuchukua ubingwa. Bado ya kuchukua ubingwa. We, kuchukua ubingwa sasa tungekuwa bado tuko kule. Yaani Simba kama imekaa imetulia, wale mabwana wameungana, Simba saizi angekuwa bado yuko Rwanda.
Tayari maana kashafuzu, yani kwa siku ya jana alikuwa yeye anamalizia tu.
Kaishafuzu mapema kabisa, pointi 6 angekuwa nazo. Kwa sababu mechi ya kwanza angefumua, mechi ya pili angefumua, hii mechi ya tatu angefumua, angeenda na pointi 9.
Tena kinara kabisa,
tena pointi 9 na mapointi. Yani ndio ujue kwa kwamba bado tuangalie timu zote alizokutana nazo zikoje. Bana, nisikilize vizuri. Leo asubuhi nimepanda daladala.
Leta maneno.
Umeelewa? Nilipopanda daladala ile tukawa tunaelekea kupanda daladala nyingine. Yaani
tunapanda daladala ya kwanza unaelekea kupanda daladala nyingine.
kupanda Daladala nyingine. Kwa hiyo wakati tuko kule kwenye daladala, mimi nilipoingia tu nikaanza kuchomekewa maneno na watu wa Yanga kama kawaida yao.
Anasemaje?
Mzee vipi? Kaambia salama. Ah, umeiona timu yako?
Kaambia ndio mkamuulize, nimeiona ndio. Unasemaje usajili? Kaambia muulizeni Mangungu. Si ndio yupo karibu na timu. Sasa unaniuliza mimi?
Wewe si shabiki pia, maoni yako natakiwa yafike kwa viongozi.
Nikisema mnasema naitukana Simba. Kwa hiyo ili kusudi uelewe muulize Mangungu. Mule ndani wakaanza kucheka. Umenelewa?
Lazima atacheka. Kwa sababu uwezekano
Wakaanza kucheka. Ah, we mzee bwana, we bwana, we mambo yako sijui ni na nini, sijui na nini. Tukaanza story mule ndani. Tumekwenda kufika kituo kinachofuata. Kama vituo viwili vitatu hivi kinachofuata, akapanda mtu wa Simba kavaa na jezi. Katukuta tuko kwenye ile story. Akaidakia pale pale wala hakuchelewa.
Kapita nayo.
Kapita nayo akasema, nyinyi ndio mashabiki wenye muhemko msiojijua. Yanga imeshatengeneza ina timu 8.
Yanga na timu 8
ya kuzifadhili. Kwa hiyo ndio maana inachukua ubingwa. Yuko jamaa mmoja amekaa pembeni yangu akasema na Simba ya 9.
Vipi na Simba?
Oh, swali zuri sana. Si na kafungwa na Yanga? Si tumemchangia pointi 3. Jamaa akawa mkali.
Baada ya kuambia ukafumuliwa na nyinyi mnahusika.
Nusu arushe ngumi. Yaani na sisi tunafadhiliwa na Yanga. Nikamwambia babu, mpira uhitaji gazabu. Kama una gazabu usiongee, achana nayo. Sisi umetukuta na story, wewe umedakia. Ungekaa utulie usikilize mpaka mwisho.
Nini kilianza?
Nini tumeanza chanzo? Sasa wewe unaanza kufoka na kupiga mikelele. Sasa mimi nikuulize, je, kweli tumemchangia tujamchangia?
Tumemchangia.
Ah, sio hivyo. Sijui nikamwambia subiri basi twende taratibu. Umemchangia hujamchangia? Ndio tulivyo, ni watu wa kulipuka lipuka ovyo. Sababu na kinywa hatukijui. Tunakosea wapi? Umenielewa? Kwa hiyo ndo hii hapa. Kwa maana ya kukwambia kwa kwamba ile timu sio ya ushindani ya kwenda kuchukua ubingwa. Ndio maana nimekwambia tuwape muda. Tuna wachezaji wapya. Lakini kwa mimi niliyoiona, kwa hivi sasa sio timu ya kwenda kuleta ushindano wa kwenda kuchukua ubingwa.
Bado.
Bado. Na lazima tutumie vimiminika, na vimiminika sasa hivi ndio hivyo vinaanza kupigwa marufuku.
Sasa vimiminika ndio viwasaidie kwenye pichi au viwasaidie kwa wachezaji wengine kwenda kwa
Kwani vimiminika tulikuwa tunamwaga wapi? Vingine sindani, vingine uwanjani. Sasa vinaenda kupigwa marufuku vile.
Sasa tukizungumzia kwa sajili ambayo mpya iliyofanyika ya kocha Steve Barker au ya uongozi wa Simba Sports Club, wewe unavyoona katika michezo yote mitatu iliyocheza, ni mchezaji gani angalau au kwa wewe ulivyomwona kwenye michezo hii mitatu, yupi tayari anaendana na falsafa ya Simba?
Yule namba 11.
Namba 11. Yule mfupi mfupi.
Yule mfupi mfupi kidogo yule anakuja. Yule kidogo anakuja.
Ile bwana sajili ile imeenda.
Ile imeenda, anakuja yule. Nimemuona jana, nimemwangalia vizuri sana kipindi cha pili. Sababu kipindi cha kwanza chote mimi sijamuona. Nilikuwa niko kwenye mwendo kasi narudi nyumbani. Kwa hiyo kile cha pili nimekaa nimetulia na yani sikuwa nataka nisikilize kitu chochote. Niliweka kabisa phone masikioni. Nilikuwa nasikiliza vitu vingine vya mtandaoni, lakini akili yangu na mawazo yangu nimeyaweka pale uwanjani. Kila mchezaji wa Simba nilikuwa namwangalia kwa muda wake anapokuwa na mpira.
Sasa ili musishike nafasi ya pili, mzee Saidi, wewe kwa ushauri wako kama mwana Simba, unadhani kitu gani pale kifanyike kwa kikosi kile ambacho kilichosajiliwa cha Simba Sports Club?
Kwanza viongozi wa Simba waache udikteta. Cha kwanza
waache udikteta.
Waache udikteta. Cha pili waache 10%. Cha tatu wakubali kupokea maoni ya watu wanayoyatoa. Sijui umenielewa?
Kuelewa.
Wakubali maoni ya watu wanayoyatoa, wawakaribishe watu karibu, wawasikilize. Simba sio ya kwao peke yao.
Simba wanachama na
Simba ya wanachama na washabiki wengineo. Katika msafara wa mamba kenge wamo. Hamwezi kuendesha timu kama ya kwenu peke yenu. Mnaloliamua nyinyi ndilo lifanywe hilo hilo, hata kama linawakera watu, kwa sababu hiyo timu na nyinyi mmeikuta. Timu imekaa kama vijiti, mnaachiana. Lakini kama watang'ang'ania hivi, mbwa mwakani Yanga bingwa.
Kama ile kauli iliyozungumzwa na tajiri.
Ile kauli niliyoiongea na nawaga naongea mapema kabisa.
Sasa mzee Side bwana, Selemani Mwalimu mimi naona mechi zote tatu hatujamuona. Tumzungumzie bwana Sele, Selemani.
Sele wamemtupa rafiki yangu Simba.
Selemani bwana nasikia sasa hivi anatafuta visa hapa ya kurudi Morocco.
Sasa ndio nayekwambia wamemtupa Simba. Wanashindwa kumsaidia Selemani. Tafutieni visa aondoke. Wamekasirika. Simba wameshakasirika. Swahili mbaya kila siku nakwambia Mswahili sio mtu.
Eh?
Mswahili mfanyie kazi yako pale pale ndo anakuheshimu. Lakini akikupa kichogo tunao kampa kichogo kakuua. Hawa Waswahili. Mimi si nilikwambia wewe, si nilikuwaga nakwambia. Sasa Wydad na inaonekana kumbe hata kule hela hawajapeleka, hawajawahi hata kupeleka hela.
Ya msimu wa kwanza?
Hawajapeleka, hawajapeleka.
Walikosea akaunti.
Wanasema walikosea akaunti. Wamekosea akaunti gani? Mimi si kila siku nasema. Na ndio maana wale wamekasirika wanamdai mchezaji wao. Kama wangekuwa wamelipa wangewaambia basi tuleteni hizo hela si tumalizane. Nyie muendelee kuwa naye. Mimi ndo nakwambia na hela hawajalipa wale. Shida juu ya shida.
Kwa hiyo ndio maana Selemani Mwalimu anahitajika arudi Wydad ili wakaendelee kuitumikia
na wamemtosa kwa sababu taratibu na sheria yule Simba si wanamtakiwa wamtafutie visa ili kusudi aondoke. Wamemtelekeza, yuko Dar es Salaam. Ukitaka kumuona Selemani Mwalimu nenda pale Kariakoo.
Kuna nini sasa huko Kariakoo? Anakesha migration
Sasa anakesha migration wapi? Anaenda Kariakoo pale. Labda anaweza akakutana hata na viongozi pale.
Ili apate msaada aondoke mbele.
Ndio maana yake.
Bwana.
Na Wydad na wenyewe wametulia. Hasa anayeumia nani hapo? Anaumia Wydad, anaumia Simba, anaumia Selemani Mwalimu.
Sele ndo anaumia.
Maana yake.
Bado yupo anatanga, yupo nje.
Ndio maana yake. Na wachezaji wao wanatumia akili. Sio unakurupuka tu ovyo. Matokeo yake ndio hayo. Kuna mtu mmoja alilia, mchezaji. Hawa Yanga, sijui Yanga, sijui Simba. Alilia akasema tena mimi nije nichezee hivi vilabu viwili.
Sitaki.
Bora niende nikabebe kalai la nikauze sijui ndimu, sijui nikafanyaje fanyaje. Kusema umetoa. Alikuwa Yanga sijui. Bora niende nikauze ndimu kuliko kwenda kuchezea Yanga sijui Simba.
Hata kwa mchezaji nakumbuka
Sina Simba sijaitafuta vizuri hiyo kumbukumbu.
Ndio kuna mchezaji ndio ilishatokea.
Kwa maneno haya, kwa kauli hizi wanazozifanya hawa viongozi wetu wa vilabu. Umeona Yanga kuna kelele sasa hivi?
Hapana, kumetulia.
Wewe ukiona kelele ujue mtu kaitengeneza tu ye mwenyewe. Ya umbea umbea wake kaitengeneza.
Kazi atengeze content.
Wale wana tajiri yupo. Ukisema ngwinka kapsikwe kamaliza.
Ile mfuko Sio kwenye suruali.
Hapa. Hata kwenye suruali mpaka uanze kuhesabu. Bwana wewe siku nyingi bwana. Kanyba yani hii mnaijua kabisa nimeishika shilingi 10,000, shilingi 5,000. Ah, cha bwana, wewe safi bwana. Haki ya Mungu na mtume. Hapo unahesabu. Ah, wewe bwana haki ya Mungu wewe acha tu bwana. Mambo yenyewe haya bwana. Fupu. Zimetoka zile zile. Ah, hazizidi. Akachangulia mkononi. Wanafanya mchezo ni.
Mzee Saidi bwana, tuje press ya
Lakini sasa kabla hujaniuliza swali, ni kama kweli huyu bwana mdogo yuko Dar es Salaam, mimi namuomba Jeruti amsaidie aondoke.
Ah, Selemani.
Kama biashara imeshashindana kati ya Simba
na Wydad,
mchezaji anatakiwa aende Wydad. Jayrutty, tumia moyo wa kibinadamu. We una mapesa, tajiri, una uwezo, msaidieni yule aondoke. Aende akatafute chakula cha watoto wake. Yule ana watoto, ana familia. Kama kweli hivyo vitu hana, msaidieni aondoke. Msimuweke mtu wa watu akawa anapata tabu.
Sasa hapo hapo kabla hujaenda mbele. Sijakuuliza swali lingine. Unamwomba yeye bosi Jayrutty afanye mpango amsaidie Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu aondoke, si vimeshashindikana.
Ila kwenye msafara jana umeona kwanza?
Kwenye msafara wa nini?
Wa kwenda Ngorongoro.
Ah, babu aibu.
Eh?
Aibu.
Uliona kwanza msafara?
Aibu.
Eh?
Gari limekata kamba.
Kwa nini?
Kwa Matiasi. Gari limekata kamba.
Kwa nini likate kamba?
Si bovu. Kwani tulichokuwa tunakiongea tuna akili? Tukaanza kutukanwa kiko wapi? Basi limeenda kuwazilisha watu polini. Kila wakiangalia hivi hawaoni nyumba.
Sasa
watu wamefaulishwa kama magunia ya mkaa. Tokeni humo njooni huku. Na akili nyingi.
Wametoka kwenye chuma yenyewe. Sasa ile ngoja, ile gari mbona kama imeandikwa sio ya Simba imeandikwa.
Ile sio ya Simba. Imeandikwa wapi Simba Sports Club?
Ile gari yana?
Ile gari ya Jayrutty. Kabadilisha rangi tu pale, kaitia rangi nyekundu kwa sababu yeye yupo pale kwenye gari. Ile gari sio ya Simba, ile gari ya Jayrutty.
Ngoja kwanza.
Uzuri wenyewe Mzalamu kasimama pale, Mzalamu sio Mzalamu wa Simba, Mzalamu wa Kisiju.
Kisugu huyo.
Kisugu kasimama na nionyeshea hivi.
Anaangalia zile
Anaangalia yale maneno.
Maandishi ya
Hapo anajifanya kama yeye fundi gari anachungulia huku. Nikamwambia asante Kisugu, nimeiona hiyo mtani wangu. Nimeiona hiyo.
Kutoka tu hapa mpaka Matiasi bwana chuma.
Unajua shida iliyopo?
Tatizo ni nini kwanza?
Shida iliyopo ndio nilikwambia mimi. Watu wanashindwa kuongea ukweli kwa sababu ya umate umate.
Umate umate unatoka.
Umeona alichokifanya Kisugu? Kisugu anaumia lakini anashindwa afanyeje. Kisugu kwenda kusimama pale na kukuonesha lile neno la Jayrutty, anajifanya anainama afu kamera anamchukua, anachungulia ufunguni. Kisugu fundi. Anaumia, yani pale Kisugu kaumia kashindwa kusema.
Anaumia, anaumia nini?
Anajua yeye.
Tayari kashamletea.
Anajua yeye. Lakini mimi ndo nakwambia kiutu uzima Kisugu kaumia.
So alikuwa anajaribu kumpromote bosi wake kwa
Ampromote subutu, ampromote kwani lile basi hata ukilimulika lenyewe si unajipromote.
Lazima ulionyeshe jina pale kwa herufi maana.
Kakwambia gari, yani ule ujumbe gari sio la Simba, gari la Jayrutty. Alafu gari hili kuinama kule alivyoinama hivi, ili gari bovu.
Mzee Side bwana.
Wa Mswahili sio? Ndio Kisugu.
Mbona kama tafsiri umeitoa wewe bwana?
Sio nimeitoa, mimi ni mtu mzima shekhe. Mimi mtu mzima bwana.
Kalichungulia kwanza kasoma maandishi.
Kwanza kasogea kwenye maandishi. Baada ya kusogea kwenye maandishi. Umenielewa? Kwa hiyo maandishi yameonekana.
Jayrutty.
Jayrutty. Kainama Kisugu kwa hili. Yaani nakochungulia huku kubovu. Hata ameshindwa yeye kusema, kaamua kuonesha picha.
Hiyo tafsiri hiyo baba.
Kisugu anaumia lakini kusema anashindwa. Ataanzaje? Haki ya Mungu na mtume anashindwa.
Sasa mzee kwa macho.
Acha anitukane.
Ngoja, chuma kufika kwa
Lakini mimi amenionyesha nikasema hii mimi naiongea. Gari sio letu, gari bovu.
Ila sema wanasema Wamesema wametengeneza content.
Na wenyewe wamezidi. Wametengeneza content ya wapi? Content ilipigwa na kamba.
Ili tu watu waanze
Sasa kama wametengeneza content sijui hiyo. Watu onyeshe liko wapi kama linatembea.
Kuna sehemu limeenda kupakia.
Wapi mnapaki mnaenda wapi?
Pembeni kuna matikiti.
Kuna mimi nakwambia kazi ipo. Kazi ipo Chapesa.
Unaona pembeni kuna matikiti.
Tajua mwenyewe.
Kuna matikiti yamewekwa pembeni.
Sasa sikilize Chapesa. Wewe unacheka unafurahi lakini si ndio tunayeumia wenye timu yetu. Umenielewa? Sasa zamani mkati niko Dodoma, watu waliokuwa wanaifuata Simba kuipambania, shekhe, walikuwa wana kodi costa zao. Sasa nyinyi mnaenda huko mbuga za wanyama mnaenda kupewa basi la bure. Basi lenyewe halijafika kokote, mnazalilika. Kwa nini msichangishane mkachukua costa mkaenda zenu? Mnaenda kuchukua basi bovu
Lakini ndo bosi mwenyewe alikuwa anaenda kuzindua jezi zake.
Liko wapi sasa? Limefika. Limedalanguka lile. Chitoto chini pwa. Limedalanguka lile.
Kwa ule usemi na kauli msoko mnaziongea?
Ndio hapo. Kwa hiyo muhindi
au wafundi wameharibu, ngoja. Au mafundi wa Mafundi walivyoletewa
mafundi gani? Gari limekuja bovu limeshatumika kule, yale magari expensive shekhe.
Expensive.
Kule yale magari yanatumika kipindi cha baridi. Huku kwetu joto nkaa jua la Mungu.
Kwa nataka kuniambia ilichemsha.
Sasa kumbe Fum fum lote lile.
Rejeta imenani?
Watu tokeni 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 watu pu, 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 pu.
Sasa lile tipa litokea wapi?
Tipa sio umeliomba bwana, njoni mtupige kamba. Alafu nawaambia ndo nga. Yaani haki ya Mungu watu walivyokuwa wabaya mpaka kamba wameimulika. Mpaka kamba.
Mtu anachungulia anaenda kufunga basi.
Yaani mpaka mtu anaenda kufunga kamba watu wanamulika. Yaani ujue, mimi sikiliza nikwambie, mashabiki wa Simba wanashindwa kusema kwa sababu timu yao inawauma mno. Sasa wanafikisha ujumbe kwa design ile. Sasa wewe unataka kusema mtu wa Yanga ndo kafanya vile?
Wa Simba hawezi kumulika bwana.
We subutu.
Watu wa Yanga.
Wewe msiwasingizie watu wa Yanga. Wale wenyewe wale wale.
Yaani we Simba kabisa damu mkeleketo.
Mama yangu mzazi.
Bosi uenda
Chapesa haki ya Mungu na hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wale wale waliotoka mule ndio nga. Sasa haya, na huyo aliyokuwa anamulika Kisugu mtu wa Yanga.
Yule si shabiki mwenzetu Kisugu.
Ndio hivyo sasa, na wale waliofanya vile ni ushabiki wenyewe wameumia. Tumeletewa gari bovu, peleka bwana. Wewe mulike bwana.
Sasa
Weka gari lenyewe chola kwetu Jayrutty Jayrutty mulika bwana. Peleka huko.
Kwa hiyo walivyofika pale wamefaulishwa, wamepakiwa gari lingine Walipeleka kwanza gari
Bwana we. Kwanza mimi safari ingeishia pale pale.
Ungerudi.
Pale pale.
Kwa nini sasa?
Kwanza nisingepanda gari la bure. Napandaje gari la bure?
Nafuata sherehe ya timu yangu nipande gari bure.
Kwa hata kuna mbei cha bure ndicho kimeenda kukosti ile gari.
Shida hiyo, kupenda bure. Bure gharama. Yaani nikwambie cha bure kina gharama. Siku iko kitakuja kukuponza tu.
Sasa pale wamegharamia huu gharama kimewaumiza huu au ndo bosi ndo kimemuumiza?
Ndio kimeshawaumiza pale, kimewazalilisha. Sikiliza, msemo wa bure gharama maana yake ni kuja kuzalilika baadaye. Wewe unapenda vya bure. Sasa kuna misemo mingine ndio unakuja kuambiwa kuna jela. Sasa jela kuna nini? Nacheka.
Utakugharamiwa.
We!
Utaenda kulipishwa. Kula msosi maisha yaende.
Sasa kiko wapi? Kwa hiyo Muhindi yule alikuwa yuko sahihi. Muhindi yule wa Simba yule waliokuwa wanamtukana au akina Shabani mpira pesa sijui na nani mwingine yule alikuwa anatukana, wakaja wakanitukana na mimi, gari limewazili kwa Matias, limepigwa kamba. Limekata kamba pale pale.
Sio content.
Sio content ile.
kama wanavyozungumza.
Content wapi bwana wewe?
Watu jana mji ulizima, kwa hiyo wakaamua kuboost bwana ili watu waanze.
Yaani wewe content upige na kamba. Basi kweli kama ni content kweli tunaidhalilisha timu ya Simba kama tulivyoidhalilisha kwenda kunya kwenye viwanja vya watu, ndio haya sasa.
Mpaka likaja jina FC Kwenye FC.
FC tuna kweli FC kunya kunya. Mimi nilikuwa Morogoro, tumeitwa hilo jina.
Kwa hiyo majina mnayo mengi.
Mkuu wa wilaya Mkuu wa wilaya anahutubia pale, tumeenda kukabidhi madawati na majiko tabasamu, sijui ile t-shirt ile.
Ndio, wape tabasamu.
Anasema we, wape tabasamu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya anasema nashukuru sana, mmetuletea tabasamu, misitu yetu haiwezi kukatika katika, watu hawezi kutenya tenya kusenya senya kuni sijui ni na nini, msiwe kama wale wanaochafua mazingira. Nikajua tayari. Nikajua tayari kesha tuwasha huyu.
Ni wale wale.
Wale wale.
Wewe mmetoka kule kwenye wa mnagawa utamu.
Nikamwambia mwenyekiti, nikamwambia mheshimiwa, hii umetupiga. Anacheka kweli kweli, nikajua kiko wapi?
Wewe mbona maneno yenu, mbona hizi AKA zenu zinakuwa nyingi sana hapa mzee Side?
Shida.
Kugawa utamu mpaka kwenye FC.
Shida. Yaani angalia viongozi tulionao. Ndio wanayasababisha yote haya. Yanga wakati wanahangaika wanapitia katika kipindi kigumu, walikuwa na majina chungu mzima, mara utopolo, mara sijui nini, mara sijui nini, majina yakawa mengi. Kwa sababu walikuwa wanapita
kwenye zile falsafa zao wanazozifanya.
Kigumu Lakini sasa viongozi wao walikuwa wanakubali mawazo.
Kigumu kile. Yaani kuna vitu walikuwa
Mimi nakwambia hivi, Muhindi kama katoa hela safari ya usajili bahati.
Nasikia kama kazi masimu huko kwa Selemani Mwalimu.
Sasa kumbe sasa nani? Huyo Mpanzu mwenyewe ashukuru Mungu.
Kabisa.
Sasa unafikiri kama sasa hivi kazima simu utampata tena Mpanzu?
Mpanzu yupo karudi.
Ndio utampata. Kwanza Mahema wamemwacha.
Mahema bado kuna tetesi zinazungumzika ila sio official.
Haki ya Mungu.
Ila Mahema ni mali ya Simba. Inawezekana nimesikia Na sio kwa mkopo.
wakamtoa kwa mkopo.
Yule si walimchukua nasi kwa mkopo naona.
Amerudi
kwa hiyo Mamelodi naona watamchukua.
Wanamrudisha Mamelodi.
Pale Mamelodi kuna mchezaji wao yule alipata ajali, alifariki, alikufa yule nani? Jordan.
Yule alienda kucheza kombe la dunia.
Kombe la dunia. Baada ya nahisi ndo nafasi inawezekana, lakini si na ile bado ni mali ya Simba. Kalijua.
Kwa ajili ya
Neo Maema bado ni mali ya Simba. Kwa hiyo huenda tu kuna mambo tu kidogo hapo hajakasa. Sasa bwana tuzungumzie kauli ya rais, wale wanaenda jumba la dhahabu kubadilishia nguo wasioingia vyumbani kuna adhabu rais ameitoa. Unakatwa pointi 5 lakini sio za ule mchezo. Nyuma ya mchezo zile pointi zako ulizokuwa nazo. Umeenda jumba la dhahabu, jumba la maajabu, usitegemee ukaachwa salama. Pointi 5 zinakatwa na kiongozi ambao taarifa aliyoitoa. Unaizungumziaje hiyo kauli ya rais?
Sio kauli.
Itakuwa ni sahihi au watakuja kutengeneza utofauti hapa kati? Kwa sababu bwana wapo kwenye kinyang'anyiro afu namkata pointi 5.
Tena utofauti wake utakuwa mkubwa sana. Tofauti wa kwanza utofauti wake la kwanza. Kwanza wanaleta vurugu. Lazima kutakuwa na vurugu. Na haswa hawa watu wawili.
Kanuni ndo kashaipanga tayari.
Nisikilize, ile ni kanuni.
Ndio sawa.
Kanuni ukienda kwenye sheria, sheria inakaa juu. Kanuni inafutwa, inatolewa. Kanuni sio sheria. Yaani kanuni tunaweza tukawekeana mimi na wewe. Bwana, kesho asubuhi uje, sio sheria hiyo. Je, sheria inakuruhusu wewe kesho asubuhi uje? Jibu linakuja hapana.
Si ndio? Sasa kama jibu linakuja hapana, basi huna haja ya kuweka kanuni. Sijui upo na mimi?
Nimekupata.
Sasa iko hivi, sheria itasimama kuwa sheria na kanuni itabaki kuwa Hakuna sheria yoyote wewe ucheze mpira kwenye mechi hii umepata pointi 3 za mazubazuba uliyoyazuba wewe.
kanuni.
TFF wameamua kukunyang'anya pointi 3, waende wakakunyang'anya na zile pointi kule, wewe utakubali? Hizi mbili zinatoka wapi? Kwa hiyo uende ukachukua pointi zangu mimi nilizozifanyia kazi kiuhalali uweke kule, kisa eti nimeenda jumba la dhahabu.
Ndio.
Wanaharibu mpira. Subutu, sheria hiyo hakuna duniani kote.
Sheria?
Hakuna duniani kote.
Sasa ndio imepangwa na sisi taasisi yetu.
Hiyo sio sheria. Ni
Sawa, kanuni ndio imeandaliwa na taasisi.
hiyo Kanuni ukienda katika vyombo vya sheria itabaki sheria.
Sasa nawe kwa nini uende jumba la maajabu?
Sasa ndio unatakiwa utafute sababu wewe, kwa nini yule kaenda kule? Mimi naingia ndani kumepuliziwa midawa nao mabaunsa wenu mnawapeleka viwanjani. Hakuna timu zilishawahi kulalamika. Je, zilichukuliwa hatua gani zile timu ambazo zilizolalamikiwa?
Kwa hiyo walitakiwa wafanye nini wewe mzee Saidi?
Wanatakiwa kwanza watafute kiini. Hivi mimi nakwambia bwana, wewe leo ujua alichu inakuua.
Alafu nijue chanzo sababu.
Sababu nini? Si lazima uende kwenye vyombo vya sheria.
Ndio.
Kwa bwana huyu jamaa akasema mimi ataniua. Sasa nashindwa kumuelewa. Hebu nitieni mumuulize ananiua kwa sababu gani? Hanidai, sina shida, sina ugomvi naye.
Lakini pia
sasa kwenda jumba la dhahabu ni yote ni kwa sababu ya Yanga. Kwenda jumba la dhahabu Yanga walitishiwa na Simba kwa tayari tushamaliza kila kitu.
Kwenye vyumba.
Kwenye vyumba. Hawa leo hawa tunao hawatoki hao.
Watu kodi kumbe
wakaona twende jumba la dhahabu na sisi. Sasa hata huyu anayeongea, kama mnataka kuweka vitu vikae sawa, ukweli lazima utasimama katika hali ya ukweli. Yeye mtu kama anautaka kuharibu mpira aliyoutengeneza yeye mwenyewe Karia, okay, anauharibu
kwenye hiyo sheria,
hiyo sheria yake hiyo aliyoisema hiyo ya kukatwa pointi 5, kwa sababu duniani kote hakuna, ipo wapi?
kukatwa pointi 5,
Alafu FIFA walishakataza mambo ya kukaa mezani unampa mtu pointi
na pointi za mezani, ushindi wa mezani ule.
Iko wapi? Ithibitike kama kweli aidha umemchezesha mchezaji sio halali kweli, utanyang'anywa ushindi.
Lakini kasema kuna vipimo vipo.
Vipimo gani?
Ataenda kupima, wewe utakayehisi bwana chumba hatuna imani nacho, vitaenda kupimwa. Watapogundua sasa.
Sio hapa. Sio hapa.
Sasa wapi sasa?
Sio hapa bwana.
Hayafanyike wapi?
Kwani hayajafanyika haya? Watu hawajalalamika?
Vipimo vilikuwepo.
Kuna watu mpaka wamealisha, wamejialishia, wewe unasema nini bwana? Wameenda kuvuta sumu za hewa mpaka wamejialishia, afu unasema vitu gani?
Sasa tunaanza msimu 26 27.
Wapi babu?
Tunakuja mambo mapya, kiongozi katamka.
Mimi nasema hivi, hawa wametamka, lakini hawa wako chini. Sawa?
Ndio.
Wako chini. Kwanza wako chini ya Baraza la Michezo la Taifa. Pili wako chini ya wizara. Chini wako chini ya waziri mkuu. Si ndio? Mimi namuomba Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, ni mdau mkubwa wa mpira wa Tanzania. Tukubaliane kama ni mtu ambaye anaweza kusajili wachezaji akatengeneza timu, huyo ni mdau mkubwa wa mpira Tanzania. Namuomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Mr. Mwigulu Nchemba, Munyamba, nampa heshima yake.
Mtoto aliotoka kwa wakulima na wafugaji.
Ndio maana yake. Yaani mtu akikwambia angu Munyamba, huyo ni mzee wa Kinyaturu.
mkubwa
Umenielewa? Akae na hawa watu awaite mapema kabla hawajaivuruga ligi. Hivi mimi nataka nikupe mfano mmoja. Si ndio? Simba ana pointi zake hizo Tano kamzidi Yanga.
5. Ndio.
Simba hivi sasa anautafuta ubingwa kwa udi kwa uvumba. Inaonekana Simba kafanya vitu vya ajabu ajabu, anatakiwa apokwe pointi hizo za hiyo mechi, afu wachukue mbili kule, afu Yanga anasogea pale anaongoza. Patakuwa na mpira hapo.
Yaani umshushe zile pointi zake 5, Yanga naye Unabeba 3 unatoa na mbili
afu anachukua hizo 3. Unachukua na kule kwenye akiba yake, unachukua zake zile mbili. Unachanganya zinakuwa 5. Alafu ukishachukua zile pointi, yeye anashuka Yanga na babu.
Eh?
Hii wata
Sasa ngoja. Hii sheria au hii kanuni iliyopangwa Mzee Said, wewe binafsi unaiona ni ngumu au
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Watafute source kwa ukamilifu.
Shida ni nini? Kabla ya kutoa maamuzi watafute kwanza, kabla ya kuunda hizi taratibu zao wanazotaka kuziunda za kanuni ambazo zinazotaka kuja kuvuruga ligi ya Tanzania, watulie kwanza, atulie Karia na watu wake, wazitafakari kwa kina. Yaani huku ligi inaenda, wao wanatafakari. Kwa hiyo ligi sio mara moja wala sio mara mbili, waache wafanye vurugu zao, lakini mnatafuta muarobaini wa kuitibu kabisa. Sijui unanielewa vizuri.
Nakupata.
Mnatafuta muarobaini wa kuitibu kabisa ili iishe, mpira wa Tanzania usogee mbele. Shekhe, hakuna ladha, hakuna raha duniani kama mpira.
Na ndio burudani yenyewe.
Kuvurugia mpira tunakosa sehemu ya kwenda wala kuongea. Si wengine ndio starehe zetu. Yaani mimi popote utakaponiweka chubwa lazima nitaiongelea Simba. Yaani popote utakaponiweka chubwa nitaiongelea Yanga. Utakaponiweka chubwa yani lazima Simba.
Utaongea timu ya mabosi si Azam Sports Club.
Ah, sasa mchango wangu upo pale.
Sahihi. Hawataki tu kukupa.
Babu siku moja aliniambia wewe umeipandisha timu na kina nani? Nikamtajia kina Mbali Mtolo, sijui kina nani, sijui kina nani. Alinyamaza mwenyewe. Babu zaka za kazi.
Kabisa. Kauli iliyozungumzika pia, rais amewaelekeza pia, amesisitiza kila timu au kila klabu inatakiwa iwe na uwanja wake wa mazoezi.
Wewe acha. Simba na Yanga si wanavyo.
Yanga na wapi?
Yanga. Si kule Victown sijui, alafu siku hizi wako kule ndani ndani kule.
Wapi? KMC.
Ah ah.
Wako wa Victown kwa sasa hivi.
Ya Victown.
Kigamboni hiyo ndio.
Hawafanyii mazoezi kule bwana wewe. Wale wanafanya mazoezi babu. Huko ndani huko jina ndio silijui.
Wapi?
Kuna viwanja huku huku kule kuzuri kuzuri kule wanakokaa kaa watu wakubwa wakubwa.
Ndio Victown huko Kigamboni.
Victown si Kigamboni?
Ndio sasa hivi wako Wewe unazungumzia uwanja gani?
Ah, sasa sio Kigamboni. Kuna sehemu. Kuna sehemu bwana.
Wapi?
Ningempigia simu huyu mtoto.
Basi imeisha.
Au tumpigie.
Imeisha.
Kuna sehemu jina ndio linanitoka. Humo ndani ndani humo, yani Dar es Salaam hapa ndani ndani huko ndani kwenye zile nyumba nzuri nzuri.
Wanacheza cheza watoto wa nani pale Upanga?
Sijui kunaitwaje?
Ule uwanja wa nini sio wanafanyaga mazoezi?
Unaitwaje?
Jina lake sio unaitwaje?
Jimkana.
Jimkana, eh.
Wako kule Jimkana, wanafanyia Jimkana wale.
Kwa hiyo uwanja wa mazoezi wa Yanga uwe Jimkana.
Sasa sina maamuzi. Mbona muwaulizi viwanja vya kuchezea mpira, mnatafuta viwanja vya kufanyia mazoezi? Wasisitizeni wao na viwanja vya kwao vya kuchezea mechi zao.
Tumalize na hili.
Ndio, lete maneno.
Kuna kauli pia imetoka kwa msemaji wa serikali. Ngoja hapa tujaribu kuisikiliza kidogo. Kati ya Simba na Yanga. Jingine ili hapa kwenye msisitizo, tunaanza kwenye msisitizo wa Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali. Tusikilize hapa, kuna kauli kaizungumza kuhususan kati ya Simba dhidi ya Yanga kuomba uwanja wa Uhuru uwe ndo mechi zao wachezee pale. Tumsikilize msisitizo aliotoa. Mimi nimependa hapa kwenye huu msisitizo aliotoa Gerson Msigwa. Tusikilize kidogo tu kama dakika moja.
Hatutaki mabaunsa uwanja wa Uhuru, hatutaki mabaunsa uwanja wa Benjamin Mkapa, hatutaki waganga wala waganguzi. Viwanja vitalindwa na jeshi letu la polisi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Hili ni eneo la usalama.
Sawa.
Hatuwezi tukaruhusu kila mtu anakuja hapa uwanjani anafanya vitu vyake tena kwenye giza. Tutaweka utaratibu wa namna ya kuja uwanjani. Watu watakuja uwanjani kwenye muda huo, ulinzi utafanywa na vyombo rasmi vya kiserikali. Nje ya hapo, tafadhali tafadhali sana, hatutegemei tuyaone tuliyoyaona Benjamin Mkapa wakati tunaanza ukarabati. Tunaomba sana sana hili jambo lieleweke. Kama mtu inamshinda basi unaweza ukatafuta uwanja mwingine, lakini hivi ni viwanja vya serikali na sisi wizara tumepewa jukumu la kuhakikisha miundombinu ya serikali inabaki katika ubora unaotakiwa. Na bahati nzuri serikali imeshaunda taasisi ya usimamizi wa miundombinu ya michezo inaitwa Sports Infrastructure Management Agency. Sports Infrastructure Management Agency. Hii ndio itakayofanya kazi ya kuangalia hii miundombinu.
Infrastructure Management
Wakati wote tutampata mkurugenzi itaanza kufanya kazi, ndio itaangalia humo mote. Ombi langu ni kwamba tusiharibu miundombinu yetu.
Kafika mpaka kasema tunapoenda chooni
Msing'oe kitu chochote,
tusiende kung'oa manani.
Ila msisitizo zaidi aliyozungumza, mimi hapa ndo binafsi nimeuelewa na nimeupenda Msigwa aliyozungumza. Cha kwanza, mabaunsa watakiwi kwenye uwanja ule. Neno bwana, mimi nacheza kesho, napeleka nataka nikalinde uwanja. Ile kauli ameikata kwanza, hataki.
Hilo la kwanza. Jambo la pili, masuala ya kwenda uwanjani, simu napeleka waganga usiku, sijui nini, ameyaona yaliyofanyika pale uwanja wa Benjamin Mkapa, ya. Kuna vitu vimetolewa, hawataki lawama, zitafungwa CCTV kamera, wewe utayeona hauwezi hayo yote, basi tafuta sehemu ya kwenda kuchezea. Kauli ya msemaji wa serikali Msigwa. Mzee Saidi, kwanza unazungumziaje vilabu vyetu hivi viwili wataweza?
Hasa hapo unataka nijibu nini?
Mimi nataka nipate majibu. Je, hizi kauli alizozungumza kwanza mabounce.
Sikiliza nikwambie.
Wataweza?
Hizo ni Simba na Yanga babu. Hizo ni Simba na Yanga. Msigwa kaongea kweli. Na Msigwa akiongea ndio imesema serikali.
Serikali yenyewe.
Si ndio?
Ndio.
Kasema Msigwa. Je, kweli
itawezekana?
Itawezekana ikiwa na nyinyi wenyewe kina Msigwa mna timu zenu?
Kwa hiyo inawezekana kama kuna ugumu kidogo unaingia hapo.
Yaani inabidi tusikitike da.
Hali mbaya mzee Side bwana.
Ah, we mapenzi mabaya. Mapenzi wewe unaambiwa Wewe bwana unaambiwa bwana yule mwanamke anachonga unasema atakengeza lile bwana wewe.
Usilete mabouncer.
Wewe hujamwangalia vizuri.
Wewe hujaangalia bwana. Mimi ndo nimelizia hapo.
Hatari kubwa sana. Hatari kubwa sana. Ni vitu ambavyo mnavileta vigumu vyenye upinzani. Lakini mwisho wa siku vinapotea vile. Haya ni maelekezo yametolewa na serikali na msemaji wa serikali.
Ndio.
Na ni maelekezo ya muhimu na ni mazuri. Lazima mimi sikiliza. Sio kama naogopa. Huyu kaingia kwenye starehe.
Ndio.
Mimi kwenye starehe ukiingia vibaya mimi nitakutoa. Huyu katoa tamko kwa sababu viwanja ni mali yao.
Ndio.
Kwa hiyo mule ndani mnavopeleka vimiminika, mule ndani mnavopeleka mabouncer, mule ndani mnapopeleka watu wenu waganga na waganguzi, mnaenda kuharibu miundombinu, mnachimba
nyasi zile mnaziua,
mnazikausha. Wapemba walisema yahe nyasi za kauka zile Sasa pale Kama wamwagia mti inakuwaje?
zabadilika kabisa. Takufa
Sasa Ndio maana huyu kaambia waganga na waganguzi Sasa kaka, kuna mechi za waganga na waganguzi, waganga waje Na wewe kama ndio upo
anakufa kabisa. hawatakiwi. Dabi. ile dabi, hii dabi.
Kuna mheshimiwa mmoja alipigiwa simu, babu Simba wanajeneza wanapitia huko, akasema waacheni.
Sasa jeneza kwa nenda
Tena mkubwa, wanajua wenyewe. Wewe mpira una uchawi mbaya.
Sasa pale na CCTV kamera zinazowekwa inakuwaje?
Shauri yako sasa.
Utaona wale wale wazee wafupi wafupi wale
Ndio maana Ndio maana nakwambiaje, inawezekana tuyaache. Je, inawezekana? Jibu mimi na wewe hatuna.
Na mimi jibu naweza nikasema litakuwepo kwa sababu ni serikali yenyewe imeingilia. Wewe unajiona kiburi.
Lakini sasa serikali ndio
ukaja serikali inaweza. Mimi najua serikali inaweza.
Na mimi najua serikali imeweza, lakini serikali Ala bwana, hebu sikiliza.
Na ndio maana wametamka. Sawa.
Serikali ndio hii tulionayo.
Ndio. Ni sahihi.
Na msemaji wake Kaka Msigwa.
Ni huyo.
Na kaka Msigwa kasisitiza sitaki waganguzi wala waganga.
wala mabouncer
Mabouncer inawezekana. Lakini hapa Nisikilize wewe mtoto wewe.
sasa mganga atapita hapa.
Kwenye waganga na waganguzi hapa. Kwenye waganga na waganguzi hapa.
Hapa kati hapa.
Eh bwana Msigwa. Sasa mimi nakwenda kwa Msigwa, mimi ndio nataka Simba ishinde. Mimi ndio kiongozi wa Simba sasa. We Msigwa si ndio uliongea bwana? Sasa wewe unasemaje? Si nataka tushinde. Ah, sasa bwana hiyo sio. Kwa hiyo Msigwa si tufungwe hapa. Ndio nakuuliza. Kwa hiyo Msigwa unataka tufungwe?
Ndio mamlaka imepanga.
Ah, ndio mamlaka imepanga.
Kwenye pitch.
Sheria inavunjwa Msigwa. Yanakuja matatu, ukiangalia tumbo liko huko mbele. Hebu acha mambo yako, sisi tunaenda. Bwana, hebu nye. Babu iliwahi kupigwa simu ache askari wamezuia watu wasiingie, wakaambiwa nye tokeni hapo.
Wapisheni.
Wewe unasemaje wewe? Ah. Babu, hizi ni Simba na Yanga.
Kwa hiyo
kama ulimsikiliza Mheshimiwa Manara.
Manara.
Alisema hivi, hizi timu zetu mpira wetu tunahitaji sana watu wa nini wanasiasa, lakini msiingie sana kwenye mpira wetu, tunawaogopeni.
Alizungumza mapema.
Tena akaita waandishi wa habari, anaongea pale akasema, jamani, kweli waandishi wa nini, wanasiasa tunawataka, ila mpira wetu tuachie.
Tuachieni kwanza huku mnakoingilia sipo, kwa sababu kuna kauli zilikuwa zinazungumzika
Hata wanategemea alikuwa anasema vile, alikuwa na maana gani? Sio mchezo babu.
Kwa hiyo hii kauli iliyotoka na serikali na Mheshimiwa Msigwa, huenda watu wakazunguka ili wapate ushindi.
Kwani ngoja, kuiba ni kosa au sio kosa?
Kosa.
Lakini watu wanaiba waibi.
Wanaiba.
Afunga kipindi.
Eh bwana, shukrani sana. Nilikuwa na mzee wangu mzee Saidi tukizungumzia habari za kimchezo yeye kati ya Simba dhidi ya Singida pamoja na mengi yaliyojiri hususan kuhusiana na kauli zilizozungumzika na waheshimiwa hapa kati, ikiwa rais wa TFF akitoa kanuni zake kuelekea msimu huu mpya. Pia kuna kauli pia imetoka na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa juu ya Yanga na Simba kuwa hawahitajiki mabaunsa, hawahitajiki waganga na waganguzi. Ule uwanja pia kwa mashabiki tunaoenda kwenye ule uwanja tuheshimu, tutii mamlaka, tulinde mali yetu kwa sababu ile ndiyo ni faraja yetu sisi mashabiki. Mimi sina la ziada, muendelee kutufuatilia chaneli yenu Chapesa Media, na mengi yanazidi kuja. Wale wanaenda Ngorongoro, big up sana, na wale wengine wanaojiandaa kwenda safari ya Katoro pia big up kwenu. Hatuna la ziada. Hii ni Chapesa Media. Bye bye.